Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Zaidi ya asilimia 85 ya mikoa ya Tanzania bara imefanya uchaguzi wa viongozi wa vyama vya wachimbaji wadogo ngazi za wilaya na mikoa, huku uchaguzi huo ukishuhudiwa kuwa wa wazi na haki licha ya changamoto ndogondogo zinazojitokeza. Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Tanzania FEMATA Ndugu John Bina amebainisha hayo wakati akizungumza na Mohab TV na kwamba changamoto zinazoendelea kujitokeza zinafanyiwa kazi kabla ya uchaguzi wa rais wa FEMATA unaotarajiwa kufanyika Oktoba 10 mwaka huu 2024 jijini Tanga.
Uchaguzi kwa ujumla unaenda vizuri. Kama unavyojua, uchaguzi huu tumeuweka wazi kabisa na karibu mikoa yote asilimia 85 mpaka 90 imeshafanya uchaguzi, na kasoro mikoa ambayo sasa hivi bado haijafanya uchaguzi ni mikoa mitatu hivi, ambao bado mkoa wa Arusha, Manyara pamoja na Mbeya. Lakini maeneo yote mpaka sasa hivi yameshafanya uchaguzi. Lakini pia umeongelea ni changamoto gani nadhani kwamba zipo.
Na hasa Njombe.
Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba FEMATA imekuwa sasa ni chama kikubwa ambacho hakiwezi kukubaliana na kasoro kubwa zile za kiuchaguzi ambazo zinaweza zikajitokeza, na kuna of course kwa lawama sehemu tofauti tofauti nchini katika mikoa tofauti tofauti. Lakini sisi kama kamati tendaji ya FEMATA tutakaa tarehe 8 kule Tanga kabla ya mkutano mkuu. Moja ya mambo ambayo tunaenda kuongea kule ni maandalizi ya mkutano mkuu wa uchaguzi, lakini pia na kasoro za kiuchaguzi. Na kwa kweli tukigundua kwamba kuna kasoro za wazi zile ambazo zinaonekana, tunaweza tukatengua uchaguzi huo na uchaguzi huo ukarudiwa. Kwa hiyo hilo tunazidi kupata taarifa kutoka kwa watu wanaolalamika, na zingine zinaenda wizarani, zingine zinakuja kwetu na zingine zinaenda STAMICO. Sisi kwa upande wetu kama shirikisho tukijiridhisha kwamba yale maelekezo tuliyoyatoa na maelekezo mengine ya ziada ambayo yako kule chini, kama yatakuwa hayakufuatwa, hatutasita kutengua uchaguzi huo na uchaguzi huo ukarudiwa. Lakini kwa ujumla ni kwamba tayari maandalizi kule Tanga yako vizuri. Tarehe 10 tutatanguliwa na mkutano mkuu wa uchaguzi ambao tunatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba, waziri wetu wa fedha, lakini pia na waziri wetu wa madini akiambatana naye. Tutakuwa na mambo kadha wa kadha ya kuongelea katika ule mkutano. Cha kwanza kabisa ni taarifa ya rais wa FEMATA ya miaka 5 iliyopita kwa mujibu wa katiba, lakini mapendekezo ya miaka 5 ijayo, wapi mwelekeo wa FEMATA miaka 5 ijayo. Na baada ya taarifa hiyo kuwa imetolewa, na tutaalika watu tofauti tofauti, mkiwemo ninyi waandishi wa habari, lakini vyama vya wachimbaji na wageni wengine kutoka ndani na nje ya nchi, ili kusikiliza mwelekeo mzima wa FEMATA mwaka 2024 kuelekea 2029, kwa sababu watu wanajipangia miaka mitano mitano. Nihamasishe wachimbaji walio wengi kushiriki katika maonyesho ya Geita ya kiteknolojia ambayo yametangazwa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 13, na pia anategemea kufungwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nihamasishe wachimbaji wote kushiriki, kwa sababu maonyesho haya yamekuwa yakishirikisha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa, lakini pia wafanyabiashara. Kwa wachimbaji watumie platform hii kujitangaza, lakini pia kwenda kujifunza wengine wanafanya nini, na wale wanataka kuonyesha maonyesho, tusiende kuona vitu vya tofauti, tuende kuona uhalisia wa uchimbaji nchini. Lakini pia niwahamasishe baadhi ya waandishi na nyie muweze kufika pale Tanga tarehe 10, kwa sababu tunatumia siku moja kwa ajili ya kujiandaa kurudi Geita, ili muweze kuona chaguzi za FEMATA zinazofanyika kwa amani na utulivu. Lakini sio hiyo tu, muweze kusikiliza hotuba ya rais wa FEMATA ambaye nitakuwa nikizungumzia yaliyofanyika kwa miaka 5 na mipango mkakati na mwelekeo wa FEMATA namna gani nategemea kuishauri serikali ili tuweze kuenda Katika peji moja na serikali, na mwisho wa siku madini haya yaweze kunufaisha Watanzania.
Oktoba 10 mwaka huu 2024, shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo Tanzania FEMATA linafanya uchaguzi wa kumpata rais mpya atakayeongoza kwa miaka 5 ijayo, huku Rais Bina anayemaliza muda wake anaacha historia ya kuanzishwa kwa masoko ya madini Tanzania ambayo kwa kiasi kikubwa yanaonekana kufanya vizuri na kuchangia pato la taifa.